Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene amepiga marufuku watumishi wa umma kusumbuliwa kufuatilia taarifa zao za kiutumishi wanapohamia kwenye kituo kipya cha kazi, badala yake wafanye kazi zao kwani hilo sio jukumu lao bali ni wajibu wa waajiri. Mheshimiwa Simbachawene ametoa kauli hiyo leo wakati akizungumza na watumishi na wananchi kwenye mkutano wa hadhara katika kijiji cha Mlimo katika kata ya Lufu, jimbo la Kibakwe, halmashauri ya wilaya ya Mpwapwa jijini Dodoma, ambapo amesema suala la taarifa za mtumishi ni jukumu la mwajiri. Amesema kitendo cha taarifa za watumishi kutohamishwa kumesababisha watumishi hao kushindwa kupimwa kwenye mfumo wa kiutendaji kazi kwa vile kunakuwa hakuna taarifa za watumishi hao katika kituo kipya cha kazi, na hivyo mwisho wake watumishi kusumbuliwa kufuatilia taarifa za kule walikotoka. Kufuatia hatua hiyo, Mheshimiwa Simbachawene amemweleza Katibu Mkuu Utumishi kushirikiana na mamlaka zingine zilizorasimiwa madaraka hayo ya kuhamisha watumishi kuhakikisha mtumishi pindi anapohama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine asisumbuliwe kuhusu taarifa hizo. Hivyo Mheshimiwa Simbachawene ametoa muda wa kuhamisha taarifa za watumishi waliohama kuwa ifikapo Agosti 15 mwaka huu taarifa za watumishi wote ziwe zimehamishwa, na baada ya hapo hatua kali za kinidhamu zitachukuliwa kwa wote watakaoshindwa kutekeleza jukumu hilo. Amesema suala la kuhamisha taarifa za mtumishi kutoka alikokuwa na kwenda kituo kipya cha kazi ni jukumu la mkurugenzi au anayeongoza taasisi wakishirikiana na maafisa utumishi, na kuongeza kuwa wanatakiwa kuhakikisha taarifa hizo zinahamishwa ndani ya mwezi mmoja ili watumishi waliohamishwa waendelee kufanya kazi zao kwa ufasaha. Utapimaje na nukuu, utapimaje utendaji kazi wa mtumishi au kumpatia ruhusa mtumishi aliyepata dharura ili hali taarifa zake zipo sehemu nyingine? Hii siyo sawa, huko ni kuwatesa watumishi, amehoji Mheshimiwa Simbachawene. Amesema malalamiko ya kutohamishwa kwa taarifa za watumishi yamekuwa mengi kutoka kwa watumishi, huku akiwataka watumishi wanapohama kutekeleza majukumu yao na hakuna atakayesumbuliwa. Kwa taarifa na matukio mbalimbali kote ulimwenguni, endelea kusalia na sisi. Langu jina ni Ludovica Gastor.